Brian Mboya, Akito Okello, Michael Bodo Mondi inageuzwa upande wa pili kumtafuta Mkosti Aman Ngala Mwambegu, naletwa ndani ya Thomas Marcelo Wainaina. Brian Mboya anasema mafuta yameshika moto sasa, weka samaki, weka samaki aive. Ilifikwa pembeni kwake Haman Ngala Mwambegu, akamwona Thomas Marcelo Wainaina, Emino cross tamu kweli kweli. Sylvester Wino Hono Silisili alikosa kuondoa, alikuwa na kazi moja tu Brian Mboya kulekeza mpira kwenye nyavu. Bano Mondi, mwili umeganda, ila macho yamehusika kuangalia mpira ukiishia ndani ya nyavu. Wanateleza kwa mafuta yao. Kaambua amechezewa madhambi na kadi ya njano ipo. Imeanza kwa haraka Onyona kwake Ebenezer Edukwao, nyota wa zamani wa Bechem United ya pale Ghana. Ebenezer Edukwao natafuta mguu bado. Ebenezer Assifuah Inkoom! Ebenezer Assifuah Inkoom ametoa bunduki ambaye amepenyeza kabisa. Super substitution yake Chance Akono. Huyu sasa ndiye anarudisha kwenye ramani, anarudisha kileleni kwenye theluji. Morrison na mcheza Marvin Amuka. Patrick Sombe amekwenda chini, kati inaletwa ndani huku, bado nafasi. Ochuoga Paul, kama ulikuwa umeweka sufuria iliyojaa mawe ndani, iepue sasa. Paul Ochuoga amekuja na nyama, nyama ng'ombe iliyoshiba. Leo Kogalo atashiba. Anaondoka akiwa hapo kileleni. Walipata mpira kutengwa, ukaletwa kwanza. Paul Ochuoga kaiona theluji kule kule juu ya dari, huku ndio utawapata njiwa wanataga mayai yao. Ndo sehemu za njiwa hizi anapokupenda Paul Ochuoga. Dakika za jioni kabisa, wanaondoka na zote tatu. Wameipambania kweli kweli, wamezitafuta kweli kweli. Paul Ochuoga anahakikisha kuwa Kogalo wanaondoka na tatu. Oh, Otete, Good Life Charles Sakono amesema sawa Mangoli, nipe kadi ya njano. Goli lake la pili msimu huu.